Ummy Mwalimu ni moja kati ya waliowahi kuwa mawaziri wazuri sana katika sekta ya afya. Tunaweza tukasema kwamba huyu mama alipambana kweli kweli kwenye kile kipindi cha corona na wengi tuliona juhudi yake. So bana, hivi juzi kati tulimuona akiwa anabadilishwa katika sekta tofauti tofauti, yani akitoka hii then anaenda hii. So bana, Mange Kimambi kuna vitu ambavyo amevipeleleza na amekuja kuviweka wazi. Ni swala zito kidogo, lakini acha mimi na wewe tulisikilize, na hapa nitanukuu kutoka kwenye posti zake ambazo alipost kwenye mitandao yake ya kijamii, yani TikTok, akaja akapost kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini pia kwenye mtandao wa X. So bana, Mange Kimambi hatujui hizi taarifa amepata wapi, lakini kama ni kweli basi tumekwisha. Mange Kimambi aliposti na nukuu, najua wengi mlipata shock Ummy Mwalimu alivyotumbuliwa, maana alikuwa ni rafiki wa karibu wa Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi ngoja niwaambie kilichomuondoa Ummy ni kwamba Ummy alirekodiwa akiongelea tabia za Samia na plans za CCM. Yaani Ummy alisema huyu maza, neno fulani ambalo sio zuri kulitaja, wengine na wengine kwamba wako huko CCM wameshaamua hawafai for 20 25 na kwamba hawatompa nominated. Ummy amedai huyo mama deshi sana na kisha na akisha ndo anakuwa na zile tabia mnazijua, akaweka mabano, ndo maana ama ndo sababu CCM hawamtaki. Baada ya kurekodiwa kimama akasema hapo recording na bado akamtumbua Ummy. Yani hivi sasa ama tuseme yani ni hivi, sio tu mwananchi hamtaki huko CCM, pia hawamtaki, ndo maana kila siku anabadilisha uongozi CCM. Habari nyingine ilitolewa ni kwamba jeshi la Tanzania linataka kuchukua nchi 2025, then wapitishe katiba mpya, then uchaguzi ufanyike na Samia. Habari hizi ana hahaha. Kwa hiyo ana mpango wa kumweka mwanae Abduli au familia memba kama mkuu wa jeshi kama ilivyo Uganda. Hizi ni za ndani zaidi, na sababu ya jeshi kufikia hatua hii ni kwa sababu Samia kuwarudisha watu ambao wanaotumiwa kuwa ni watekaji kwenye uongozi kama Bashite na mwenzie Sabaya. Hivyo plani yake ya kubadili katiba ili aendelee kuongoza nchi. Huyu ni Mange Kimambi, nimenukuu kutoka kwenye kile alichokiposti. Kwa hiyo bwana, watu wakawa wanajiuliza huyu Mange Kimambi anapata wapi hizi habari, na hizi habari huwa anatumiwa na nani? Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anavujisha sana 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 tabia za watu? Yaani Mange Kimambi yeye ana siri gani za ndani mpaka anafikia hatua ya kuvujisha vitu kama hivi? Yaani ni vitu vya siri sana, yeye anavipata wapi? Je, kuna watu ambao wapo kwenye system wanajuana na hivi vitu na then wanakuwa wanamtumia? So bana, kuna watu ambao walikuja na aliwaposti akasema walimtumia ujumbe. Pia mimi ni mfanyakazi wa serikalini, tena niko Wizara ya Afya, niko hospitali ya mkoa, lakini sasa extra dat natokea mwezi wa 5 ndio ilikuwa mara ya mwisho kulipwa. I'm tired for sure. Ai, huo ni ujumbe wa kwanza alotumiwa Mange Kimambi. Lakini ujumbe wa pili ukasema, Damangi, mimi hide my ID, mimi ni mtumishi wa serikali. Huyo mama serikali imemshinda kuiongoza. Hali ya fedha ni mbaya sana, magari kwenye wizara yanakosa mafuta, pesa haziji kutoka hazina, wazabuni wakandarasi wanadai zaidi ya trilioni 1 hawajalipwa, fedha za OC zimepunguzwa kwa 50% tokea Juni 2024. Watumishi maofisini Dodoma hapa wanabeti tu, hawana malori ya kazi kabisa, sijui itakuwaje. Malipo ya ziada extra dat yameondolewa. Kwa hiyo bwana, hawa ni watu ambao wapo ndani ya chama na wengine wapo ndani ya serikali kabisa, wanakuwa wanamtumia ujumbe Mange Kimambi, na nukuu kutoka kwenye kile alichokiposti. Kwa hiyo hiki hakijatamkwa na mimi, bali ni yeye mwenyewe Mange Kimambi. Kwa hiyo mimi tu nimekufikishia ili na wewe akili yako ya kuzaliwa changanya na hii ya kuambiwa, alafu drop comment hapo chini utuambie unahisi mbaya wa chama CCM? Lakini pia mtu ambaye anaivujisha hizi habari ni nani? Drop comment, commentisha kinoma noma. Bye bye.